It's another beautiful day, mtazamaji wa Wabobezi TV, tunakutana tena hapa ili niweze kupatia yale mastori yaliyo trend kwenye social media, and of course yapo mengi ambayo yametrend kwenye social media kule Snapchat, Instagram, lakini pia kule TikTok. Yako mengi ambayo yana trend. As we know kwamba leo ni weekend, yako mengi ambayo yamehappen, yamemake headline kwenye mitandao ya kijamii, and of course muda huu kuna taarifa ambayo pengine sio nzuri kwa mashabiki wa Yammy. Kama ambavyo tunafahamu kwamba hapa katikati aliweza kuwa na sintofahamu nyingi katikati hapo mara baada ya kuweza kuachana na aliyekuwa bosi wake Official Nandy, lakini pia kuweza kuachana na lebo hiyo ya African Princess ambayo ilikuwa chini ya Nandy na kila mtu kuendelea na maisha yake. And of course hapa katikati akaweza kuachia ngoma yake nyingine ambayo mapokeo yamekuwa ni mazuri, lakini nadhani kwa upande wake yeye hajaichukulia kama ambavyo alikuwa anataka. And of course siku ya jana Yammy alikuwa kwenye interview akakutana na Mbosso, tukaona the love was real, the love was kind. Yeye pamoja na Mbosso ilikuwa kuna kama fulani hivi ambao ilikuwa unawaona kabisa hawa watu wawili ni watu fulani ambao wapo wana connect vizuri. Sasa huwezi jua yaliyopo moyoni mwa mtu mpaka yeye mwenyewe aamue kukisema ama kukitoa kile cha moyoni. Kwa siku ya jana tulimuona Yammy akiwa na furaha sana kwenye interview aliyokuwepo siku ya jana. Lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika caption ambayo ilikuwa ni caption nzito, caption yenye kuleta sintofahamu kwa mashabiki zake ama kuleta huzuni kwa mashabiki zake, lakini pia kwa ndugu zake na watu wake wengine wa karibu, kwa sababu ya kile kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yammy ameandika ujumbe mzito kidogo, kama ambavyo nimekuambia, ni ujumbe ambao utaleta huzuni kwa namna moja nyingine. Unaweza kujiuliza pia ni nini ambacho Yammy anaenda nacho sasa hivi ama ni nini ambacho Yammy anakipitia. Sasa Yammy kaandika hivi: mashabiki zangu, naombeni mniombee msamaha kwa mama yangu na baba yangu. Na baba yangu mimi ndiyo tegemeo, lakini naona siwezi kuishi tena. Nimechoka, bora nife nikapumzike. Naombeni msamaha kwa wote niliowahi kuwakosea mimi, basi tena nimefikia mwisho, siwezi tena, bora nikapumzike. Siwezi tena, siwezi tena, walahi siwezi. Afu akamtagi Official Nandy aliyekuwa bosi wake, akaandika vi, pia dada yangu naomba mnisamehe popote niliwahi kukukosea. Afu akamaliza na neno siwezi. Kwa maana ya kwamba hiyo ni caption ambayo ameiandika Yammy, ama ni ujumbe ambao ameuandika Yammy, ni ujumbe mgumu kidogo. Hiyo inaitwa ngumu kumeza kwa mashabiki zake Yammy, ambacho amejaribu kuelezea kile ambacho anakipitia kwa sasa hivi, kwamba amewaomba mashabiki zake waweze kumwombea msamaha kwa wazazi wake, kwa maana ya kwamba baba yake na mama yake ambao ndio waliomzaa. Lakini pia amesema kwamba yeye hawezi kuendelea na anatamani afe ili aweze kupumzika na haya ambayo anaendelea nayo. Kinachoonekana hapa ni kikubwa zaidi, tangu aweze kutoka kwenye lebo ya African Princess ambayo ilikuwa chini ya Nandy, Yammy ameonekana kwamba kuna vitu ambavyo pengine vimekuwa haviko sawa kwa upande wake. That's why akasema kwamba anaomba msamaha pia hata kwa Nandy, ambaye kama anahisi kuna kitu ambacho alishawahi kumkosea Nandy, basi Nandy amsamehe, kwa sababu anasema kwa upande wake yeye hawezi tena kuendelea, hawezi, hawezi, hawezi tena kuendelea, ni bora afe akapumzike. Sasa tunatoka hapo tunakuja tunapitia baadhi ya comment section, ambapo sasa tunajaribu kupitia kila yale maoni ambayo watu wamejaribu kucomment mara baada ya yeye kuweza kusema kauli hiyo nzito kabisa na kauli ya kuhuzunisha kuhusiana na yeye kukata tamaa na kushindwa kuendelea kwenye masuala ya muziki. Kwanza MC Garabia akaweza kuandika hivi: sanaa ina ushetani mwingi sana, alisema Vanessa Mdee, naanza kumuelewa sana. Sasa kwa kile ambacho amekiandika Yammy, huyu MC Garabia amejaribu kukiconnect na kile ambacho alichoweza kukisema Vanessa Mdee, alichoweza kukiexperience yeye kwenye mziki, akasema kwamba sanaa ina ushetani, na sasa hivi MC Garabia anakuambia kwa sasa hivi ameanza kumuelewa. Sasa tunakuja kwenye comment nyingine. Shamsa Ford, chochote unachopitia mdogo wangu, tambua kwamba hakuna kinachodumu milele. Hata hiyo hali unayopitia kuna wakati unafikia itapita. Be strong enough mdogo wangu to fight everything. Wengine tusingekuwepo strong enough tungekuwa tushakufa, ila tuliamini kwenye nguvu za Mungu na kila kitu kimepita. Mlaani shetani, usijitamkie mabaya. Hiyo ni kauli ya kwake mwigizaji Shamsa Ford. Lakini pia zipo comment zingine ya huyu ni dancer Set Phoebe anakuambia hutakufa bali utaishi. Lakini pia Wako watu wengi pia ambao wamejaribu kuandika komenti zao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea ama hichi ambacho amekiposti Yammy kupitia ukurasa wake wa kijamii. Lakini pia kwenye upande wa comment section, mwingine Eliudi Samuel akacomment akasema, najua aliyeweka talanta ndani yake sio kusudi lake hili. Mungu akulinde Yunus. Lakini pia Haji Manara akacomment na yeye akasema, kwa nini sasa wewe unapitia magumu kushinda wengine? Unajua tunayopitia sisi? Fanya subira na endelea kumwomba Mungu kwa kila hatua na ondoa kila wazo baya la kujizuru. Comment ni nyingi zikionesha wengine wakionyesha huruma zao kwa Yammy, lakini pia wengine wakionyesha kumtia moyo Yammy kwa kile ambacho anakipitia kwa sasa hivi, inaweza kuwa ni depression ama ni hali ambayo inaleta maswali mengi sana kwa upande wake, ni hali ya huzuni, hali ya kufeel kukata tamaa, lakini pia hali ya kujihisi kutaka kufa. Lakini wapo ambao wanamdhihaki. Unajua kama kwenye comment section kila mtu anakuwa na maoni yake. Sasa huo ni upande wa comment section, lakini pia mwenyewe unaweza kudrop comment yako kwa hichi anachokipitia sasa hivi Yammy. Je, ni depression ama ni kiki? Kwa sababu pia wasanii wako na mambo mengi ambayo yanakuwa wanayafanya kiasi cha kwamba kinafanya mpaka watu wakiposti wanakuwa wanajua kabisa kuna vitu ambavyo vinakuwa vina follow back, labda ni nyimbo ama ni bidhaa ama ni kitu kingine ama ni ubalozi anakuja kuutambulisha. So kwa wewe unahisi ni nini ambacho amekifanya Yammy? Hicho alichokisema, je, ni kweli ana kuna kitu anakipitia ama ni kiki? Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Keep watching.